Dunia ina mambo na mambo ya kushangaza hayaishi. Hivi karibuni kwenye kituo kimoja cha televisheni cha nchini Afrika Kusini na baadaye kwenye mitandao ya kijamii kumekuwa na taarifa zinazosambaa zinazohusisha kanisa moja jijini Johannesburg nchini humo ambapo waumini wake wanaruhusiwa kunywa pombe wakiwa kanisani huku ibada ikiendelea. Askofu mkuu wa kanisa hilo lijulikanalo kama Kabula, Askofu Itiet Makiti, ameeleza kuwa lengo kuu la kanisa hilo ni kuwapokea watu ambao wametengwa na kukataliwa na jamii zao au makanisa yao kutokana na mapenzi yao ya kunywa pombe. Ameeleza kuwa yeye kama kiongozi wa kanisa hilo analiongoza kwa kuonyesha mfano, na hivyo hata yeye mwenyewe kabla ya kuanza kuongoza ibada anakunywa kilevi anachokipenda. Waumini wapya wanaojiunga na kanisa hili hukaribishwa kwa maombi na kisha hunyweshwa na askofu huyo kilevi kama ishara ya kuwakaribisha kwenye kanisa lao. Na hayo ndiyo yanayotokea huko kaskazini mwa mji wa Johannesburg, Afrika Kusini. Kwa taarifa zaidi endelea kupita kwenye website yetu ya millardayo.com, lakini pia tufuatilie kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook na Snapchat kwa jina la Millard Ayo, na kwenye ukurasa wetu wa Twitter kwa jina la Ayo TV, na kusubscribe kwenye YouTube channel yetu kwa jina la Millard Ayo. Hii ni Ayo TV Updates, mimi ni Janet Mesomapya.
Millard Ayo anayo furaha kukupa taarifa kwamba application mpya ya Millard Ayo imeanza kufanya kazi na kwa sasa inapatikana kwa wenye simu za Android. Kiurahisi kabisa, habari zote utazipata kiganjani saa 24, habari za mastaa, siasa, video mpya, lifestyle, michezo na mengine mengi ya dunia. Nenda Google Play, search Millard Ayo kisha bonyeza install.